Mbingu pembeni mwangu. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote unakuwa na nuru. Mathayo 6:22. Kazi anayoifanya shetani leo ni ile ya mdanganyifu na mshitaki. Bwana alimtangaza kuwa mshtaki wa ndugu usiku na mchana. Kutokana na uzoefu wake wa muda mrefu, shetani amekuwa mjuzi katika kazi yake ya kutafuta kasoro za watu, na atamfundisha kila mtu anayeweza kumtumia kuungana naye katika kazi hii. Wengi wamedanganywa naye, nao wanakwenda katika upofu katika njia anazofungua shetani. Mamlaka kuu ya dunia ni pepo mbaya. Kiti chake cha enzi kiko katikati ya dunia, ambapo ingepaswa kionekane kiti cha enzi cha Mungu. Amelelewa na kanisa, kwa kuwa kanisa limefuatisha namna ya dunia na linaishi katika uasi wa sheria ya Mungu. Kristo alijitoa kuwa fidia kwa mwanadamu, ili mwanadamu atoke katika mamlaka ya mwangamizi. Kwa kuwa mbeba dhambi alizivunja nguvu za shetani. Anasema, nitakuwa kiini cha ulimwengu uliokombolewa. Mawakala wote watakatifu, Mungu husema, nitawaweka katika kazi ya kuyapinga majeshi ya adui asiyeonekana, kuharibu nguvu yake pia. Wakala wa milele wa Roho Mtakatifu utamwokoa mwanadamu toka katika athari za dhambi na kurejesha ndani yake sura ya Mungu. Bwana hataruhusu mtoto wake wa thamani ambaye Kristo ni kichwa chake kutekwa na adui bila kufanya juhudi zote kwa niaba yao. Tumaini lao pekee ni kushika amri za Mungu. Hii ndio injili ambayo imekuwa ikivuma kufikia katika zama zetu. Kristo anatuma mwaliko kwa wote. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mathayo 11:28-30. Kwa vizazi vingi huu mwaliko, njooni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, umekuwa ukisikika kwa sauti ya wazi juu ya machafuko na taabu za dunia. Mungu hatamwachia mwanadamu kuziendea njia na matakwa yake mwenyewe ili kupotea pasipo jitihada za dhati za kumwokoa. Kusudi la huduma ya Kristo, kiwango cha rehema zake zinazofika mbali na uweza wake hazina mipaka.